Sema, njooni nyinyi wote ambao mumelemewa na mizigo, nami nitawapatia pumziko la roho. Hakusema nitawapatia siku ya kupumzika. Thank you.
Nafikiri tulikuwa na mjadala na Waislamu na ninaona wamefika, eh? Na kwa sababu Waislamu wamefika, kitu ya kwanza ningetaka kuzungumzia mchungaji. Mchungaji, brother, ule alitoa Waibrania 4:9 na 10. Ambaye ikasema tuchukue na bidii kuingia katika hiyo raha, na akasema yule ambaye ameingia katika hiyo raha amepumzika kama vile Mungu alivyopumzika. Kwa hivyo kumbe amri hii ya Sabato utakapoitii utakuwa umeingia katika hiyo raha wewe, na ndio ikakuwa amri za Mungu ukifuja moja hautaingia kwa ile raha. Nafikiri tutaweza kufikia hapo. Kesho tutakuja tuendelee na hiyo ingine mada. Unajua sijajua ni nini ingine ambayo hatuelewani na nyinyi. Tutarudia hii hii ya Sabato kesho. Kesho tutarudia hii hii, alafu tutafute ingine tunaweza kuwa tunaweza enda nayo. Mada gani? Ndio hiyo microphone.
Ni vizuri mwanamke kuhubiri ama la?
Ni vizuri. Wewe unasemaje?
Hapana. Hapana.
Basi tuweke hiyo kesho. Haya. Kuna mwingine ambaye ako pale na sijui kwa nini usielewe ya kwamba tayari ishafika watu wengine tulikuwa tumeagana. Maana tuko tu hapa kesho na Mungu atakujalia, utakuja utaniuliza swali. Usije ukaona kama nimekukataa, sijakukataa kabisa, ni kwa sababu hawa washaingia. Mada ya leo yenye tunajadiliana na Waislamu inauliza kati ya Mtume Muhammad na Bwana Yesu ni nani kwa waulimwengu? Ni nani aliyetumwa kwa waulimwengu? Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Na mungekuja mapema nyinyi mabwana, bwana mnachelewa, sijui mnakuwa mkifanya nini. Oh, leo umekuja mapema. Leo iko sawa. Leo ni dakika 20. Leo ni dakika 20 20. Haya, mchungaji wangu ambaye alikuwa anaangalia saa apate kiti hapo aanze kutuangalilia saa. Kamau, changamka eh. Kaa vizuri kama mtu ambaye ako tayari kusoma. Kwanza mada ya leo yenye tunajadiliana na Waislamu inahusiana kati ya Yesu na Muhammad. Waislamu wanapohubiri wanasema watu wote wanafaa kumfuata Muhammad, Yesu naye tafadhali kama mnaongea mnaweza ongelea hapo mbele. Msikilize eh. Haya, anza kunihesabia muda wangu sasa. Ni ya kwamba Waislamu wanahubiri wanasema Muhammad kwa watu wote, Yesu kwa Israeli. Sasa leo ndio tunataka tujue ulimwengu. Kitu ya kwanza, mimi kama Mkristo hafai kufuatwa na mtu yoyote duniani. Duniani hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kumfuata Muhammad na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad hana faida yoyote, anaweza akasaidia watu wa dunia, hana. Na kama leo Waislamu wataingia kwenye vitabu watoe faida ya Muhammad kwa watu, nafikiri tunatega masikio, tutasikiliza. Sasa mimi naanzia kwanza, kwa nini Mtume Muhammad asiwe ni mtume kwa watu wote? Naomba unisaidie Qur'ani, unayo hapo? Qur'ani 10:102. Mimi nataka nianzie na maneno yake mwenyewe,
10:102.
102.
Basi wanagoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Basi Nini? Hey. Ehe.
Sema,
Sema Mtume Muhammad.
basi gojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaogojea.
Hey. Unaona hapa sijui nani atasaidia mwingine. Maana sisi na yeye tunagoja. Sasa Yesu hagoji, Yesu anagojwa. Sasa utakuja uniambie nani ambaye anafaa kuwa wa ulimwengu? Ni mwenye amegoja pamoja na wanadamu ama ni yule ambaye amegojwa na wanadamu? Hiyo jibu utaweka mfukoni. Ya pili, naomba unisaidie Qur'ani 52 aya yake ya 20 ya 30 na 22. Hebu nisome 22.
52.
Hey.
52 ngapi?
31 soma.
52:31 inasema, sema,
Mtume anaambiwa sema,
gojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wagojeao.
gojeeni, tupe habari,
Sifi mimi tu peke yangu,
sifi mimi tu peke yangu.
na nyinyi pia mtakufa vile vile.
Unaona, mtume anasema si mimi tu ambaye ninakufa, hata nyinyi mnagoja kufa kama mimi. Na ni kweli, Muhammad akifa alikufa na hajawahi fufuka. Saa hii tunaongea ni maiti, na mimi nikifa nitaenda kaburini niwe maiti, nigojee siku ya kufufuliwa. Kwa hivyo mimi na Muhammad hakuna atakayesaidia mwingine, sote tunaingia kaburini, tunagoja huko. Tunauliza Yesu, wewe Yesu, wanadamu ambaye wako hapa wakiingia kaburini wataingia kama Muhammad wakae, na wewe ukaingia ukakaa, ama una faida gani kwao? 11:25, kitabu kinaitwa Yohana
11:25 kitabu cha Yohana kinasema, kitabu cha Injili, Yesu akamwambia,
Injili. Yesu akamwambia,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
kumbe Yesu ndiye na kwa hivyo mimi nikifa nitagoja kufufuliwa na nani?
Ufufuo, uzima. Yesu
Muhammad vile alikufa, anagoja kufufuliwa na nani?
na Yesu.
Hapo unaona nani boss?
Yesu.
Sasa hiyo tushapitisha eh? Haya, tunakuja tunauliza, maana Muhammad yuko kaburini na Yesu yuko hai, wanaweza kufanana? Naomba unisaidie 31:22 Qur'ani.
31
22 Qur'ani.
31:22 Korani inasema, na wanapoambiwa
Hebu soma. Inasemaje? Na 31.
31:22, na ajisalimishaye uso wake kwa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa anawafanyia mema viumbe wenziwe, bila shaka amekwisha kamata fundo lililo madhubuti, na mwisho wa mambo yote ni kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe. Mwisho wa mambo yote ni kwa nani?
Mwenyezi Mungu
Naomba sasa unichukulie Aruru Almajani.
gani sasa?
Ndio hii hapa ipo, ndio hii. Aruru Almajani. Naomba unipe ukurasa wa 51. Hadithi ya 95.
Ukurasa wa 51 inasema, hadithi ya Abu Huraira,
Inasemaje? Hadithi ya Abu Huraira.
amesema Mtume wa Allah
Amesema Mtume wa Allah.
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremuka kati yenu mwana wa Mariamu, atahukumu kwa uadilifu.
Amesemaje? Ehe. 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 Kumbe Mtume Muhammad anasema nafsi yake ameweka mikononi mwa nani? Msomaji. Usisome na wewe usome na uelewi, ni usome ukielewa. Ehe, soma.
Ameweka nafsi yake mikononi mwake, Karibu atateremuka kati yenu mwana wa Mariamu, atahukumu kwa uadilifu,
Endelea. Hey. Nani? Aha. Kwa hivyo Yesu atafanyaje?
atahukumu.
Kwa hivyo watu wote wako duniani watahukumiwa na nani?
Na Yesu,
Muhammad atahukumiwa na nani?
na Yesu, na Yesu, Yesu.
Mimi nitahukumiwa na nani? Kwa hivyo naona nani boss? Pointi nyingine ndio hiyo. Mwalimu wangu, naomba unipe 62 62:10 Qur'ani, nafikiri 61:9, 61:9 Qur'ani.
Naam. 62:10, 61:9, 61:9 Qurani
Hey. Hey, we Muhammad, nini kilikuleta duniani? Soma
61:9
Qur'ani.
inasema, yeye ndiye aliyenituma, aliyemleta mtume wake.
Hey. Ehe. Na naomba uangalie kile unasoma kabla hujasoma.
Yeye ndiye alimtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Hey. Ehe. Ehe. Nani? Hey.
kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote.
Ehe. Kwa hivyo Muhammad alikuja kwa ajili ya kufanyaje?
Kushinda.
Kwa hivyo yeye alikuja kushindana, si ni kweli?
Naam.
Yeye alikuja kushinda dini zingine.
Naam.
Hiyo ndio imemleta duniani, kushinda dini zingine.
Zingine
Tunauliza Yesu, wewe Yesu nawe kenye kile kuleta duniani ni nini? 10:10 Yohana
10 koma kitabu ya Yohana
10:10.
10:10 kitabu cha Yohana kinasema,
Sasa faida yenye ninatoa kwa Yesu na hasara ambayo iko kwa Muhammad, wewe ndio utajijibu, uniambie utafuata nani? Kama utafuata Muhammad, sawa, wako hapa watakusilimisha. Soma andiko.
mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Hey. Maliza. Maliza.
Mimi nalikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ehe. Kumbe Yesu alikuja ili watu wawe na nini?
Uzima tele,
Na Muhammad alikuja kufanyaje?
kushindana
Na Yesu alikuja ili watu wawe.
na uzima.
Sasa wewe utafuata mwenye kushindana ama utafuata mwenye uzima? Chaguo ni yako. Tunaingia ya pili. Wewe Mtume Muhammad, tuambie hali yako vipi? 47:19 Qur'ani. 47:19 Qur'ani.
47:19 Korani 19 inasema, jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Soma. Hey. Maliza. Ehe. Ndio.
Naomba
Atiomba nini?
magufira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake
Ehe. Ndio. Wa nani? Na nani? Wa? Kumbe Mtume Muhammad anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi.
zake.
Kwa hivyo Muhammad ana nini?
Dhambi,
Na hawa watu ambao wanakaa duniani wana nini?
dhambi
Sasa mwenye dhambi anaweza saidia mdhambi mwenzake?
hawezi,
Wote wanataka wasaidiwe na yule hana dhambi.
hana dhambi.
Yule ambaye hana dhambi ni nani? Petro wa kwanza 3:21.
Petero wa kwanza 3, kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza
21. 3:21.
3:21 inasema, kitabu cha Petro wa kwanza 3:21, pumzi ya Baba, mfano wa mambo hayo.
Changamka. Inasemaje? Hey. Soma 2:21.
2:21,
Ndio.
2:21 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Ehe. Maliza. Ehe. Maliza. Ehe.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye Yesu hakutenda nini?
Dhambi,
Muhammad alitenda nini?
dhambi,
Yesu hakutenda, Muhammad alitenda.
dhambi, dhambi.
Sasa tunauliza Mungu, hawa wawili, mmoja ana dhambi na mmoja hana dhambi, nani ambaye ulimweka kwa cheo ya juu asaidie watu? Nisaidie kitabu kinaitwa Filipi 2 aya yake ya 9.
Wafilipi 2:9, kitabu cha Wafilipi 2:9 kinasema, kwa hiyo tena Mungu aliwaadhimisha mno.
2:9. Ndio. Changamka. Hey. Hiyo utaandika baadaye, soma ile imeandikwa.
Kwa hiyo sasa naona ile imeandikwa sasa.
Hey. Hey.
Kwa hiyo tena Mungu Alimuadhimisha mno,
Ehe. Alimuadhimisha mno.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ehe. Ili kila, kumbe kwa jina la Yesu kila goti, Muhammad atapiga goti yake mbele ya mimi, nitapiga mbele ya.
lipigwe. Yesu, Yesu
Kwa hivyo mimi na Muhammad tuko na Yesu ndiye bo.
pamoja. Boss.
Sasa ninauliza, maana amekirimiwa jina lipitaye kila jina, jina la Yesu lina faida gani duniani? 3:3 Matendo ya Mitume,
3:3 Matendo ya Mitume 3:3 Matendo ya Mitume
soma. Ndiyo
inasema, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
inasemaje? Aha. Tupe habari. Ehe. Tupe habari.
Na Petro akimukazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Hey. Ehe. Akasemaje? Maliza.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Hey. Ehe.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Akasemaje? Wala ndio. Hey.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ate kwa jina la nani?
ya Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Hey. Kumbe jina la Yesu likitajwa, kiwete anafanyaje?
Anasimama na kuenda,
Naomba jina la Muhammad litajwe, mtu aliye na homa apone, kunyeshe mvua ya makunguru. Jina la Yesu likitajwa, kiwete anafanyaje?
anatembea.
Anatembea. Tunauliza Mtume Muhammad, hebu nichukulie hii Qur'ani, tafsiri ya Barwani hiyo kubwa, hiyo chini ya hiyo, hiyo iko hapo 980. Mtume Muhammad tunamuuliza, wewe Mtume Muhammad, hii duniani una faida?
9:80
Unaweza ukasaidia watu? 980 soma.
9:80
Hey. 980.
9:80. Waombee msamaha au usiwaombee,
Waombee msamaha au usiwaombee,
hata ukiwaombea msamaha mara 70,
hata kama Muhammad ataombea watu msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu, kumbe maombi ya Muhammad haiwezi kasaidia hata akiomba mara 70 Mungu hawezi samehea wa.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe watu wao.
Sasa yule ambaye anafaa kuombea watu duniani ni nani? 2:2 hadi 3, waraka wa kwanza wa Yohana.
2:2-3 waraka wa kwanza ya Yohana.
Niko na dakika 5 nzuri sana hizo.
Waraka wa Yohana 2:2.
Anzia 2:1.
Waraka wa kwanza 2:1. Watoto wangu wadogo
Watoto wangu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
ili ndio teremka, maliza, rudia tena, rudia tena, maliza. Za nani? Unaona? Sasa kuja, hey Israeli, hey Israeli, nakugoja sasa. Nakugoja kwa hizo hoja za zamani hizo. Sasa ni ya kwamba yule muombezi wa ulimwengu mzima anaitwa Jesus, kwa maana yeye ana dhambi, Muhammadi ana dhambi. Mwalimu wangu, tunauliza Muhammadi, Muhammadi, tukufanye wewe ni dereva leo ya kuwapeleka watu mbinguni, unajua njia ama haujui?
Naam.
46:9 Qur'an. 9 Qur'ani inasemaje?
46:9 Qurani. Sema,
Muhammad waambie watu hapa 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 Nairobi,
mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui
katika wala ati nini, ati nini, anini,
nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala. Kumbe Muhammad mwenyewe hajui vile atavaa na vile tutavajwa hajui.
Atafanywa hajui.
Sasa huyu tutafuataje huyo mtu? Hawezi kuwa Hata hajatumwa mahali popote. Mtu asikuja kukwambia hey, Muhammad ametumwa kwa dunia. Oh, sijui amefura ametumwa sijui Maka. No, hakuna mahali popote mtu anaitwa Muhammad ametumwa. Tunauliza wewe Yesu, wakati ulikuwa hapa duniani makabila zote walikufuata ama ni Israeli peke yake? Nipe 2:9 Matendo ya Mitume.
2:9 Matendo ya Mitume.
Soma.
2:9 Matendo ya Mitume inasema
Niko na dakika 2, changamka.
2:9 Matendo ya Mitume, Waparithi
Wapelevi wakafuata Yesu, wakafuata Yesu, wakafuata Yesu,
na Wamedi na Waelami na wao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu.
wakafuata Yesu, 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 wakafuata nani?
Yesu,
Kwa hivyo mpaka Waarabu nabii wao ni nani?
Yesu, Yesu.
Mwokozi wao ni nani? Kwa nini 14:1 hadi 3 Yohana? Nikae ningoje.
14:1. 14:1 kitabu cha Yohana.
Soma.
14:1 kitabu cha musifadhaike mioyoni mwenu, munamwamini Mungu, niamini nami na mimi.
Ndio. Aha. Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Aha. Maliza. Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ehe. Ili nanyi. Soma 6 tumalize.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hey. Aje. Aha. Aha. Nini?
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba
Ate nani? Kwa hivyo mtu yote ambaye ni mtu haji kwa Baba kwa ya si ya Muhammad.
ila njia mimi. Hapana.
Mungu awabariki.
Amen.
Haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume ambaye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote katika karne hii na atabaki mwombezi siku ya Kiyama kwa waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndacha nataka nimkumbushe hapa, hatuzungumzi kulinganisha manabii wawili yupi mwenye daraja, tunaangalia utume, nani katumwa kwa ulimwengu mzima. Mfano wake ni kama mbunge amechaguliwa na wananchi, na rais pia amechaguliwa na wananchi, na gavana pia amechaguliwa na wananchi, wote wamechaguliwa na wananchi. Lakini rais ana mamlaka juu ya watu wote, na pia gavana ni rais wa kaunti peke yake. Sasa wewe unakuja kuzungumzia kulinganisha hawa manabii, nani yuko hivi, nani hayuko hivyo. Umetoka kwa mada, rudi shule usome namna ya kupresent topic, namna ya kutetea hoja, sio porojo na propaganda ya uongo. Nafikiri ungechukua hapa kidogo nini anaitwa Abdurrahmani Naona imekaa kombo kamera hapa. Sasa huyu bwana ameanza na Qur'ani 10:102. Mtume anasema hana mamlaka, anasema mimi naongoja na nyinyi ongojeni. Kama mtume anaongoja na sisi tunaongoja, ndio inafanya awe mtume si kwa watu wote. Wewe ndio inamfanya hivi, ndio unafikirianga eh? Hivi ndio umeenda shule, hivi ndio umesoma hivyo. Yaani mtume anaongoja na sisi tunaongoja, ndio dalili kwamba mtume sio watu wote. Ah, jamaa bana, kasome bana, hii utadhalilika bure bana, soma shule.
Watu wote wanaongoja Isaya 30:18. Kungoja haimfanyi mtume asiwe nabii kwa watu wote. Kungoja ni ishu nyingine, na wewe kutumwa kwa ajili watu wote ishu nyingine, hazihusiani. Isaya 30:18
30:18 Isaia inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa ajili ya hayo Bwana, capital manake Mungu atagoja.
In capital small letter, Mungu, Bwana Mungu Kwa hivyo Mungu kama anangoja, yeye si Mungu wa watu wote.
Inaonekana huyu Mungu ni wa watu kadhaa.
Ndio akili yake hiyo sasa, ndio amefikiria hivyo. Endelea sasa.
Bwana atagoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu.
Bwana Mungu anangoja Naam. Ili yeye ni naam.
Heri wote
Biblia inasema heri wote wamungojao.
wamngojao
Kwa hivyo heri Muhammad na Waislamu wanaomngoja nani?
Mungu.
Kwa hivyo wewe huna heri yoyote, shari tupu tu. Huyu yuko kweli duniani anafaa.
Na kama yeye agoji Mungu, kwani anagoja shetani?
Ndio hivyo hivyo. Ati Yesu ndo ufufuo. Hai make sense. Kama Yesu ndo ufufuo, Yesu hayuko, maana yake hakuna ufufuo. Lakini angalieni huyu, wanaamini kwamba Yesu wakati amekufa msalabani akazikwa, alifufuliwa na nani?
Na Mungu kwa imani yao.
Alifufuliwa na nani? Mungu. Mbona hakujifufua?
Hadi nashangaa
Huyu hata Yesu kama ni ufufuo ndio itamfanya awe mtume kwa watu wote. Jamani, mlango wa shule iko open, ingia tu usikilize, sio usome. Hata kusoma huna pesa, sikiliza tu. Hey.
ufufuo wa nini? Wa nini ama nini?
Kisha akasoma ufunuo, kisha akasoma Alulu wal Marjan ukurasa 51, nimekuwekea hapo kwa amplifier. Hebu ichukue hapo kwa amplifier, nimekuwekea hapo.
Iko wapi?
Ameiba tena. Umbo unaipeleka wapi tena? Ukurasa wa 51 nisome. Hata anasema ati Yesu atarudi atahukumu. Sasa kama Yesu atahukumu, ndio mtume kwa watu wote. Waislamu wangapi ni makadhi kwenye koti? Wao wenyewe wanahukumu masala ya divorce na masala ya marriages na masala ya inheritance, wanahukumu hawahukumu? Sasa hao makadhi ni manabii kwa watu wote. Kuhukumu sio ishu tunayozungumza. Ishu tunayozungumza mtume kwa watu wote ni nani? Soma hiyo ukurasa wa 51. Hiyo hadithi ameweka kama underlining hapo, soma hiyo.
Hii ya Abu Huraira 95 inasema, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema,
Naam. Naam. Huyu anayesema ni mtume wa Allah anasema nini?
na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake
Anaapa kwa aliye mtume ambaye anaitwa nani?
Allah, karibuni
Allah. Huyu akaharibu, hata anaapa kwa jina la Yesu, anaapa kwa jina la aliye mtume ambaye ni Allah. Karibuni.
atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Kumbe Yesu atateremka kati yetu kama mwana wa Maryam, atateremka kati ya Waislamu, maana yake mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi. Yesu akija anamwendelea kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Inasema hivi, inasema wacha wamalize.
Endelea.
Mwana wa Maryam atahukumu kwa uadilifu,
Naam. Atahukumu katika Uislamu kwa uadilifu.
atavunja misaraba.
Kumbe anavunja Ukristo.
Ndio hawa waweki msalaba kwa kanisa yao.
Walijua atakuja kuvunja, ndo mapema nyinyi mkavunja vunja hizo misalaba. Endelea.
Ataua nguruwe na ataondosha kodi jizia.
Ataua nguruwe. Huyu ni Muislamu tena ni kadhi. Ndio uje utuulize kama ni kadhi atakuwa ni kadhi nchi gani, tutakujibu. Akirudi Yesu kwa kadhi tutakuelezea. Hata sema kadhi wako. Hakuna Mkristo kadhi duniani. Mkristo yupi anahukumu kwa sheria ya Mungu ndani ya koti? Hakuna. Duniani wanahukumu kwa sheria ya Mungu katika makoti ni Waislamu peke yao. Ndio maana unaweza ukapata katika koti kuna kadhi Scott. Iko hakuna Kristo. Mshawahi kusikia church court ati ndani ya koti ya serikali kuna koti ya kanisa? Hakuna. Kwa hivyo atakuja kuwa kadhi wa Kiislamu.
Itakuwaje ya kanisa na wanasema ukipigwa pande hii patiana ingine, ukiibiwa simu patiana hata chaja,
Na chaja. Mke wako akirepiwa unampa na binti pia.
hata binti yako, si ndio wanafundisha?
Na binti pia unampa. Huyo atakuwa hakimu kweli. Kisha akasema mtume alikuja kushinda dini zingine. Ni kweli, kwa sababu dini zenu ni feki.
Ndio maana leo tuko hapa kushindana. Kama sio kushindana, umekuja kufanya nini? Kama Ukristo ukuja kushindana na Uislamu, si ungekaa tu nyumbani. Yeye anafanya nini hapa? Yeye mwenyewe anashindana, si anashindana hapa? Kwa hivyo dini zote zenye kushindana, lakini dini itakayoshinda na itakayokuwa na ukweli ni ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni gani?
Uislamu.
Uislamu tunashinda kila siku. Kisha hoja nyingine akasema Mtume Muhammad ana dhambi. Mtu kuwa na dhambi haimfanyi yeye asiwe mtume. Manabii walikuwa na madhambi na Mwenyezi Mungu alikuwa anawasamehe. Hoja sio nani ana dhambi na nani hana. Hiyo sio topic na kufundisha vile kupresent. Chukua kalamu na karatasi utake notes. Kwa hivyo mtume amesamehewa madhambi yake, ukisoma 48:20 48:2 amesamehewa, na Waislamu hawana madhambi kwa sababu Waislamu pia wamesamehewa. Akasema huyu kila goti litapigwa kwa jina la nani?
Ya Yesu amesema.
Alisema hakusema? Yesu akipigiwa magoti ndo atakuwa mtume kwa watu wote.
Nashangaa headmaster tulikuwa anatupigisha magoti.
Sasa ndo headmaster ni mtume kwa watu wote. Wewe topic kama imekushinda, enda nyumbani, kunywa kahawa, pumzika, achana na kuja huku. Yesu mwenyewe sasa tunauliza, wewe kama unapigiwa goti, tena wewe unapiga goti, ndio tujue na wewe si mtume wa watu wote. Yeye anasema kwa sababu Muhammad hapigiwi magoti, si mtume wa watu wote. Sasa tunaangalia Yesu, na yeye anakubali kupigiwa goti. Luka 22:43. 43.
22:43 Luka. Kitabu ni cha Luka, kwenye kusoma ni Luka Mtakatifu 22.
43. Na ikibaki dakika 10 uniambie mzee, ikibaki 10 minutes uniambie.
22:43. Nimeipata 43 inasema hivi. Malaika 42 akisema
42. 42, si ndio eh? Endelee.
41 inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Naam. Yesu amejitenga na wale wanafunzi kiasi ya kutupa jiwe, yani jiwe itoke hapa akafika hapa, akafanyaje?
akapiga magoti akaomba.
Omba. Nani anapiga magoti?
Yesu
Sasa kama anapiga magoti na wewe unampigia magoti, nani ataokoa mwenzake?
anashangaa, anapiga magoti na wewe unapiga, si nyote mko sawa?
Sasa anayefaa kupigiwa magoti ni Mungu, sio Yesu, kwa sababu Yesu anampigia magoti Mungu. Kisha huyu akasema ati watu wanaomba kwa jina la Yesu, ati mapepo wanatoka, viwete wanapona. Hiyo ni propaganda mchana, propaganda usiku, ni uongo uliotengeneza mchana, haipo katika mafundisho. Mafundisho inasema hivi, African Bible, Marko 3 aya yake, Marko 9:14. On your left side nimekuwekea mark pen, soma hiyo maelezo.
Marko
3:9, 9:14. 9:14 Marko.
9:14.
Na leo lazima atoe 9:14.
Alafu
Soma hiyo.
yani unataka kuniambia hakuna Wakristo viwete? Mimi naonanga wapo.
Wamejaa. Kisha hii maombi ya kijanja janja cheni, mbona mwendi kwenye hospitali mkaombea wagonjwa watoke? Kioni kwa mgonjwa. Sawa, soma hiyo inatosha.
Si,
9:14 hiyo.
kiwete ni ya kutengenezwa kama una habari.
Wanatengeneza.
Inasema hivi 9:14, kushindwa kwa wafuasi
Kushindwa kwa wafuasi kutoa pepo, yani kuponya,
kutoa pepo kunatufundisha kwamba
inatufundisha ya kwamba miujiza haitendeki.
miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu.
Miujiza haitendeki kwa kutaja jina la nani?
La Yesu.
Yeye alisema inatendeka. Wewe, hiyo ni Biblia, mpinga. Endelea.
Inaendelea kusema au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
Hata ukidai wewe uko karibu na Yesu haimaanishi unaweza ukafanya miujiza kwa jina la Yesu. Endelea.
Aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa
Aidha kamiwa. Ni kwa ajili ya sifa. Wao wanafanya miujiza ni kwa ajili ya sifa.
binafsi
Hiyo ni sifa binafsi ya kujivuna,
haitendeki kwa jina lake
haitendeki kwa jina la nani?
La Yesu, la Yesu, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
La nani? Wewe acheni majuju nyinyi, mnaenda kuchukua yeye Yesu Yesu yuko kando na hiyo maneno yenu, hayuko huko. Endelea. Waafrika
Unanunua gari kama kiatu.
Naam.
Inasema tafunga hiyo yote. Waafrika
Sikizeni Waafrika nyinyi, sisi Waafrika jamani, sikizeni.
Waafrika Tusiwe wepesi Wa kudanganywa.
kufanywa nini? Kumbe wanatudanganya. Endelea.
Watu
wanaokamia kama hawa kina Ndacha,
miujiza hakuna wanalofanikiwa
wanalofanikiwa,
hakuna wanalofanikiwa kwa jina la Yesu.
Ni uongo. Kwa hivyo tusidanganywe, hiyo ni uongo, ni acting, ni kama acrobats wanatengeneza. Na kama ni wa kweli huyu Ndacha, kama anasema kweli, kesho nitaleta kiwete hapa amwombee apone. Wewe acheni uongo, hizo maviete yenu ya uongo, hakuna ukweli hapo. Huyu bwana kisha akasema, nafikiri hoja zake zote nimemaliza. Sasa naingia mafundisho. Mimi naanza mafundisho. Naanza nauliza Qur'ani, huyu Muhammad ni kwa watu gani? Naanza. Wakristo nisikizeni, naanza nini? Mafundisho, naanza kuprevent. Mada ni kati ya Muhammad na Yesu, nani ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwa ulimwengu wote? Naanza na Muhammad. Wewe Muhammad ulikuwa umetumwa kwa watu gani? 21:107 Qur'ani, na usome maelezo pia.
21:107.
Naanza na Muhammad, kisha nije kwa Yesu, kisha nimalize hii mjadala, watu wote wasilimu, tuende msikitini, tumache Ndacha peke yake na uongo wake hapo. Wewe unadanganya Wakristo mchana mchana, sisi tuko tunawatetea mpaka wasilimu. Soma hiyo.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Nasi hatukukutuma,
Mtume anaambiwa hatukukutuma, hatukukuleta
hatukukuleta, ila uwe rehema kwa
walimwengu wote. Unasikia hiyo maneno eh? Mtume anaambiwa tumekutuma uwe rehema kwa ulimwengu Na ilikuwa tunauliza nani ametuma kwa ulimwengu Maelezo yake sasa.
wote. wote? Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
mitume wale waliopita pita kabla ya Muhammad, Yesu, Musa na wengine, Yesu na wenzake, kila mmoja
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Yesu kwa kabila yake na kwa taifa yake, ili upate signal kwamba Yesu ametumwa kwa kabila yake. Kabila ya wana wa Israeli ni kabila ngapi?
12.
Kabila ngapi?
12.
Na Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi?
12.
Hiyo si ni signal tosha? Alikuwa hataki nyinyi, si angechagua mwingine ya 13 Mwafrika. Endelea.
Tena hakuna mtu mweusi pale. Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad Imekauka. Unaona maneno viko wazi kabisa kwamba ni Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu Wewe ndacha, wacha uongo wewe.
wote.
Wewe na unachukua video gani na unasema uongo, unasema Yesu katumwa kwa watu wote? Huyu yupo kweli huyu. Sasa habari ya kwanza ni hiyo, Muhammad kwa watu wote. Habari ya pili sasa 34:28 au 7:58 Qur'ani.
7:58 inasema sema Nabii Muhammad.
Mtume anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, Watu mikono juu.
enyi watu.
Watu.
Yaani wewe kama ni mtu binadamu.
Wewe kama ni mtu binadamu mkono juu.
Kama ni jini usinyanyue.
Kama ni jini mbuzi usiinue. Mtu mkono juu.
Ai,
Ndacha inaonekana ni jini. Mzee ni mtu mzuri sana. Endelea na. Ndacha ni jini. Ndacha ni jini ya Kikuyu huyo. Sema hiyo.
Inasema hivi. Sema.
Sema.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, Mungu kwenu nyinyi. Unaona maneno? Mtume ni mtume kwa watu Yesu ni nani sasa?
wote.
Namuuliza mwenyewe. We Yesu, hii ubishi maliza. We mtume kwa watu gani? 15:24 Mathayo.
Yesu akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, Yesu anasema mimi hapana tumwa, sikutumwa la kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sikutumwa, sikutumwa ila waliopotea wa Sio kwa Wakristo.
Unaona maneno eh? Yesu anasema nimetumwa kwa Waisraeli. Bado Yesu hajatotosheka. Tueleze huu ujio wako uliokuja unahusiana na dunia nzima. Imprimanto, kitabu cha Mathayo
Ujio huo wa mwana wa Adamu
Hii hapa hii hapa hii. Hii hapa toa hiyo. Soma hiyo.
Inasema
10:23 Mathayo. Yaani mimi sina maneno mengi. Nishathibitisha Muhammad kwa watu wote. 10:23.
Inasema ujio huo wa mwana wa Adamu
Ujio, yani utume wa Yesu
Hauhusiki na ulimwengu wote.
Hauhusiki Rudia tena, watu hawajaelewa.
Ngapi ngapi baba?
10:23 maelezo Mathayo.
Mathayo 10:23.
Anza sasa.
Ndio nataka niipate vizuri 23.
Wewe Timothy, sita kutuma wewe Mkristo, sikiza hii maneno wewe. Wewe mzee, usikip time peke yake. Sikiliza maandiko pia, keep andiko. Sikiza.
Inasema ujio huo wa mwana wa Adamu
Ujio, yani utume wa Yesu Kristo
hauhusiki na dunia nzima.
Hauhusiki na wapi?
Dunia nzima.
Hauhusiki na wapi?
Dunia nzima.
Unahusika wapi?
Bali
wawahusu
Waisraeli peke yao.
Hiyo maneno wazi kabisa. Yesu hahusiki na dunia nzima, bali anahusu kina nani?
Waisraeli peke yao.
Mimi nauliza Mungu, Mungu bado hatujaelewa. Wewe ahadi yako Yesu kwa watu gani? Kwa watu wote ama kwa watu gani? 13:23 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo,
Sikiliza, katika uzao wake huyo mtu Yesu,
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
Mungu amewaletea kabila inaitwa Israel mwokozi, Yesu alivyoahidi.
Yaani kama
Kumbe ahadi ya Mungu Yesu kwa watu gani?
Waisraeli.
Mimi namuuliza Yesu, Yesu we, hii mambo ya ulimwengu unahusika wewe?
Sio Wakristo.
17:9 Yohana.
17:9.
Tunauliza sasa Yesu we, kama umetuma kwa Waisraeli peke yao, hii ulimwengu unaombea ombeanga wewe? Anakwambia siombei ulimwengu, unaombea Waisraeli peke yao. Soma hiyo.
17:9.
Inasemaje?
Inasema hivi, kenda iko wapi? Kenda inasema, mimi nawaombea hao,
Mimi nawaombea hao Waisraeli,
siuombei ulimwengu.
Maneno wazi, wazi kabisa. Yesu anasema mambo ya ulimwengu mimi sihusiki, mimi kwa Waisraeli peke yao. Sasa wewe hii maneno kwani uonangi wewe? Hizi maandiko unafunganga, unavanga miwani ambao wewe? Miwani ambao eh? Wewe uoni hii? Mzee, si uambiange huyu kijana mdogo hii maneno. Kwani kila siku tunarudia rudia tu. 6:16:6 Matendo ya Mitume. Nani ameleta hii injili hapa? Ni Yesu ama ni wao wenyewe?
6
16:6 Matendo ya Mitume. Mnatuletea injili sio ya Yesu. Injili ya Yesu Israeli peke yao.
16:6.
16:6.
Wakapita katika nchi ya Frigia.
Wanafunzi wa Yesu wakaenda mahali inaitwa Frigia, sio Israeli.
Na Galatia.
Na sio Israeli, wakaenda Galatia.
Wakikatazwa Na Roho Mtakatifu.
na nani? Walikuwa wanakatazwa na Roho Mtakatifu
wasilihubiri lile neno katika Asia.
Roho Mtakatifu anaweka full stop, neno ibaki Israel, isiende Asia, isiende kwa mataifa. Endelea.
Walipofika kukabili Misia,
Walipofika hawajasikiza Roho Mtakatifu, wakaenda Misia, nchi nyingine ambayo sio Israel.
Wakajaribu kwenda Bithania,
Wakaenda Bithania, sio Israel.
Lakini Roho wa Yesu
Lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
hakuwapa ruhusa.
Nyinyi nani amewapatia ruhusa nyinyi?
Asante sana. Haya.
Nyinyi nani kawapa ruhusa nyinyi? Nafikiri kwa haya machache naona tumeeleweka kwamba Muhammad kwa watu wote, Yesu kwa Waisraeli. Tafuteni mtume mwingine nyie. Yesu sio mtume wenu, mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haya, asante sana. Yule si mzee, yule ni pasta. Akisimama unabatizwa. Kwa hivyo muache aketi hapo. Kwanza nashukuru sana kukabidhiwa kwa mwenyekiti. Asante sana kunikumbusha, maana kidogo nimechelewa kwa sababu ya jamu. Mwalimu wa Kiislamu Anwar amezungumza ya kwake mliyosikia, akasoma aya anavyoona yeye. Mimi nitamsimamisha mwalimu wangu mtumishi wa Mungu Ndacha dakika 10, kague kague kidogo tuone kama kweli Yesu Kristo ni kwa Waisraeli, Muhammad kwa watu wote. Mie sitasema. Haya, chombo ni kwako, dakika 10 mwalimu wangu. Haya, msomaji wapi? Wewe ndio ulikuwa soma? Haya, karibu chap chap.
Haya, sasa naomba unisikilize, maana mimi nimemngojea mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 20 ambazo amepewa Atupe faida moja yenye inaweza fanya sisi tumfuate Muhammadi ama ulimwengu umfuate Muhammadi.
Mada sio faida.
Mimi sijaona. 1 2.
Check 1 1.
Shikilia hiyo dakika zangu. Sijaona jambo ambaye nimelipata kwake ni ya kwamba yeye ametoa maandiko kwenye Qur'ani ya kwamba Muhammadi ametumwa kwa watu wote, na akasema watu wachukue mkono juu. Mimi nikakosa kuchukua, akasema mimi ni jini. Maana nini? Kwa nini sikuchukua? Maana nilichukua, nilijua ya kwamba Muhammadi wale watu ambao walikuwa wametumwa kwao ni majini, wanaitwa watu. 46:29 Qur'an. Kama umechukua wewe ni jini. Soma andiko hiyo.
46
46:29. Saidiwa kufungua haraka haraka.
29.
Soma haraka haraka.
Na wakumbushe tulipopokea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Kurani.
Majini walikuja kwa Muhammad kusikiliza nini?
Kurani.
Twende.
Basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, musikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Majini waliambiana, nyamazeni. Ndio.
Na ilipokwishwa somwa, walirudi kwa jamaa zao
Majini walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, fungua, wakiwaonya, wakisemaje?
wakiwaonya wakisema, enyi watu wetu, enyi watu wetu.
Wanaitanaje? Hao ni watu ama ni majini wanaitana watu?
Majini watu,
Wanaitanaje? Kwa hivyo majini ndio nani? Ndugu yangu, umesoma nini?
majini ndiyo watu
Ambao walitumiwa nani?
na majini
Ndio Muhammad alitumwa kwao.
kwao
Majini ndio walienda kusikiliza Qur'ani kwa Muhammad. Walipotoka kuenda kuhojiana, wakaenda wakasema enyi watu. Kwa hivyo majini ndio wanafanyaje?
wanaitwa watu
Wanaitanaje? Kwa hivyo Muhammad alitumwa kwa watu wote ambaye ni sasa majini wachukue mkono juu.
majini.
Ndio sikuchukua. Ndio sikuchukua. Alafu akaja akasema, si unaona wewe Dasha unasema ya kwamba huyu Yesu ambapo tumesema ya kwamba anagoja, Muhammad anagoja. Mimi sijasema Mungu hajagoja watu, lakini nilisema Muhammad anagoja kama watu, si ati anagoja watu. Muhammad anagoja kama watu, naye Mungu anagoja watu. Kwani wewe ukusikia wewe? Hebu soma 10:102 Qur'ani. Tena Muhammad hata hagoji kitu kizuri. Muhammad anagoja motoni. Hebu sikia.
10:102 Qurani inasema, basi wanagoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika.
Soma. Inasemaje? Hey, hawa watu wanagoja nini?
Wanagoja ya adhabu watu waliopita kabla yao.
Siku ya nini? Ya adhabu. Maliza chini. Ehe.
Sema, basi gojeni mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaogojea
Sema. Katika na hawa watu wanagojea nini?
adhabu, adhabu, adhabu.
Na Muhammad anagoja nini? Sasa tugoje na Muhammad adhabu. Yesu naye anagojwa ama anagoja? Hiyo ndio niliuliza Waislamu leo. Muhammad anagoja Yesu, na nyinyi Waislamu mnagoja Yesu, Wakristo wanagoja Yesu, Yesu hagoji. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Timotheo wa pili 4:1.
Naam. Timotheo wa pili 4:1, kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili
Changamka haraka haraka. 4:1.
4:1 inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Ndio. Inasemaje? Na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu Kristo,
na mbele za nani?
Kristo Yesu
Na mbele za Kristo Yesu.
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Kumbe atakaye wahukumu walio hai na waliokufa anaitwaje?
Yesu Kristo.
Muhammad yako wapi?
Kaburini
Atahukumiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Sasa akaja akasema Muhammad ametumwa awe rehema kwa waulimwengu wote. Mimi nauliza Muhammad, wewe Muhammad unaweza ukawa rehema, unaweza ukahurumia? Qur'ani 80 aya yake ya kwanza.
80 aya yake ya kwanza inasema, Qurani 30 80 aya yake ya kwanza.
Hey. Inasemaje? Hey.
Hapa. Alikuja mtume paji na akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu,
Nani? Nini? Na kwa nini? Kumbe Muhammad alikujiwa na kipofu, akakuja nini?
akakuja uso.
Hakuhurumia nini?
Kipofu,
Maana Muhammad si hakuhurumia nini?
si rehema, Kipofu.
Tuchukue kipofu tupelekee Yesu, tuone Yesu atakuja uso ama atahurumia kipofu. Naomba unipe 20:32 Mathayo. Changamka.
20:32 Mathayo 20:32, kitabu cha Mathayo inasema 32 inasema, Yesu akasimama
Mathayo. Ndio. Inasemaje? Mathayo. Ndio. Yesu akasimama
akawaita akasema,
akawaita akasema,
munataka niwafanyie nini?
ndio.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambiaje? Ndio. Maliza.
Yesu akawahurumia, akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Hata Yesu akafanyaje? Wakafanyaje? Kwa hivyo Yesu alihurumia nani?
Vipofu,
Muhammad hakuhurumia nani?
vipofu.
Nani rehema wa ulimwengu hapo?
Yesu.
Shidwe. Nauliza kwanza, chukua hii Biblia ya Kiafrika, amekuja nayo Biblia ya Kiafrika, si ndio hiyo? Si ni yake na anaikubali, si ndio?
Ye. Naam.
Si ameisoma?
Naam.
Nipe ukurasa wa 2216. Sijui kama tunajua kuisoma hapo.
2216 nimeipata.
Hey, nisomee hapo. Nisomee hapo. Wapi? 2216. Uislamu, nisomee hapo. Hapo. Hapa, anzia hapo.
Uislamu ni dini.
Sasa sikia, Walisema kama wewe unaamini hiyo kitabu basi uamini mpaka hapo. Soma.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Ndio. Nani? Na wao walisema dini ya Uislamu nani alianzisha? Mungu.
Mungu.
Na hiyo kitabu inasema ni nani?
Muhammad.
Sasa kama hiyo kitabu nakikubali, uje utuambie ni hivyo. Dini ya Uislamu ilianzishwa na Muhammad, si Mungu. Sasa ukikataa hapo, ujue hata huko kwingine ulisoma ni porojo. Funika. Akaja akasema hivi 17:9, Yesu hawaombei hao, hawaombei ulimwengu, anawaombea hao. Soma 17:20 Yohana 17:20.
Yohana 17 mstari wake wa 20 inasema, wala si hao tu ninawaombea,
Changamka ndugu yangu. Inasemaje? Si hao tu ninao waombea,
lakini na wale watakaoiamini, Watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
nini? Kumbe Yesu hawaombei tu Waisraeli, anawaombea mpaka na wale watafanyaje?
Watakaoamini.
Kwa hivyo ukiamini Yesu anafanyaje?
Anakuchukua.
Anakuombea. Ndugu yangu, chukua hii Qur'ani.
Oh, anakuombea.
Ninakwambia ukisoma uelewe kile unasema. Chukua hii Qur'ani. Hii ukurasa wa 16. Nisomee hii.
Ukurasa wa 16. 16.
Sasa Waisraeli ni akina nani ambao Yesu anawaombea? Soma.
Mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu au watu maliza, Wanaitwa nani?
Israeli.
Watu wote wafanye nini?
Wacha Mungu Israeli.
Wanaitwa Israeli. Na amesema Yesu anaombea nani?
Waisraeli.
Na watu wote wacha Mungu ndio nani?
Israeli.
Naomba kuona watu wote wacha Mungu. Hao watu wote Yesu anawaombea ndio hao. Mwalimu wangu, naomba unipe 28:18 Mathayo.
Naam. 28:18 Mathayo.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo.
28:18
Inasema,
inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na Kwa hivyo Yesu amepewa nini?
Mamlaka Mbinguni na duniani.
yote wapi? Tupate Muhammad mahali amepata mamlaka hata angalau kidogo hivi. Asante.
Aya, asante sana Mwalimu Ndacha kwa ufafanuzi, kwa kufundisha, kwa kumega maneno mazuri. Amechukua dakika 10 akafundisha nani mtume na mwokozi wa ulimwengu wote. Nadhani kama sijakosea, anaingia mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10, sio? Haya, Mwalimu Salim Ngugi, dakika 10 za kwako. Msomaji wako ni upi?
Mimi hapa.
Najua hiyo unauza, unapeleka Saudi Arabia, unatumia pesa, unakuja kuvuruga Ukristo. Hii anauza kama 100,000 hiyo. Unafikiri anachukua bure? Unaona zamani hakuwa na kitambi, sasa ana kitambi cha minyo minyo. Maana vitambi vingine vina balaa. Je, wewe mimi ni mwenyekiti hapa. Kwa hivyo njoo bwana. Dakika 10 tumsikilize jamani mwalimu wa Kiislamu. Karibu.
Naam, shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mwingine ana kitambi njaa tupu.
Ndio hiyo, lakini tamuombea asiwe na wasiwasi. Kwanza nimesikiza mada na shangaa, manake nilikuwa natarajia kuna mahali itasemekana Yesu ametumwa kwa Wakristo, lakini cha ajabu inaonekana ni kama haimo, manake mzungumzaji hajawataja. Kile alichofanya anasema tu wewe ukiwa mcha Mungu wewe ni Muisraeli, wakati hiyo itakuwa ni uongo. Dunia nzima tunajua Waisraeli wako wapi na wanatajwa kila siku. Sasa ni kama wewe sio Mtanzania lakini unasemesha ati kwa sababu najua Kiswahili ati na mimi nitakuwa Mtanzania. Tuacheni, kama kweli Biblia haijawatambua tuacheni tukubali. Alafu yeye alipokuja akaona mada imekuwa nzito sana, kwa sababu hakuna mahali Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote. Akasema hivi, Muhammad ametumwa kwa majini. Maana yake ukiona mtume anatembea na jini ametumwa kwa majini. Akasahau kwamba Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni jini shetani 670 Yohana. Hana habari na hana habari. Ukifuata Biblia, mwalimu wako anayefaa kukufundisha ni jini ambaye ni shetani mkubwa. Yeye ndiye anaingia kule, mada sio hiyo. 670 Yohana. Yesu anasemaje?
Inasema hivi, Yesu akawajibu
Hey! Yesu akawajibu akisema,
je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara,
mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi 12, na mmoja wenu katika wanafunzi wangu 12 ni nani?
na mmoja wenu ni shetani.
Kumbe katika wanafunzi wa Yesu anatembea na shetani. Sasa wewe unatuambiaje? Maana yake Yesu pia ametumwa kwa shetani na hajajua. Ukifuata Biblia lazima ufundishwe na shetani. 1:20 Timotheo wa kwanza. Hiyo haikuwa mada, yeye ndiye amegusa. 1:20 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza Mwalimu kafa huyu ananiambia ni muone huruma.
1:20. 1:20, hamna cha kuhurumiana hapa. 1:20 Timotheo wa kwanza.
Anasema ati muone huruma.
Naam, 1:20.
Katika hao
Sikiza, Paulo anasema katika hao
wamo Himenayo na Iskanda,
Angalia, Paulo anasema mtu akimshinda ana watu wawili wanaitwa Himenayo na Iskanda, ambao hao watu
ambao nimempa shetani watu hao Ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafanyweje? Kumbe Biblia inakufundisha ukiona mtu hamjui Mungu mpatie shetani ili shetani amfundishe. Sasa wewe unatuambiaje? Kumbe mwalimu wenu ni shetani. Ndio nawapenda majini sana wewe.
Anasema mwalimu wangu usimtukane, anamtetea shetani hapa na
Unamshangaa huyu. Qur'ani 3:31 kwanza tuingie kwa mada ya leo.
3.
Muhammad ametumwa wapi na Yesu ametumwa wapi? Yesu ametumwa kwa kabila 12 za Waisraeli, hakuna kabila 13.
Kisha mada sio faida. Faida ndio hii sasa, angalia.
Faida ndio hiyo Qur'an 3:31.
Si ulikuwa unataka faida Muhammad, ndio hii. Inasema hivi, Bismillahi Rahmani Rahim.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Injinia, ungekuwa unafanya mambo ingekuwa mzuri.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
basi nifuateni,
basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni,
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda,
atatughufurieni, atakusameheni madhambi yenu.
Ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anakusamehea madhambi yako. Yaani wewe ukiwa hauna madhambi, wewe ni mtu wa paradise. Hakuna mahali nimeona Yesu anasemaje mtu ambaye kwanza sio Mwisraeli. Ndio tunasema Yesu kutumwa kwake hakuhusiani na watu wote. Mtu ambaye sio Mwisraeli, 15 Mathayo 21, alafu uteremke kama charani. Sikizeni nyinyi wa Kristo.
Mathayo 15 nimeipata mwalimu.
21. Naam.
Inasema hivi, Yesu akaondoka huko
Sikiza, Yesu ameondoka huko
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
na angalia, mwanamke ambaye sio Mwisraeli amempata Yesu akiwa hai. Wacha wewe Mkenya hujamuona Yesu na macho yako. Huyu mwanamke amemuona Yesu na macho yake akiwa hai, anamuomba Yesu kitu. Sasa majibu ya Yesu kwa yule mwanamke.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Hey! Hey! Kumbe yule mwanamke alikuwa na shida, binti yake alikuwa na pepo.
Wala
Wala yeye Yesu
yeye Yesu hakumjibu neno.
Yesu akamuignore na yuko hai, anamwangalia anaona huyu sio Mwisraeli, anamuignore. Sikiza wanafunzi wa Yesu anasemaje? Safiri wewe.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu. Mtu anaomba msaada, wanafunzi wanasema anapiga kelele. Na wewe uko hapa Kenya ati unaomba msaada kwa Yesu. Huyu alikuwa na Yesu hapa hapa. Sikiza majibu ya Yesu sasa.
Yesu akajibu akasema,
Yesu alipoona wanafunzi wameingilia sasa kidume mwenyewe, Yesu akajibu mwanamke akamwambia,
sikutumwa
wewe mwanamke, sikutumwa,
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
teremka chini.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana,
Mwanamke alipoambiwa sijatumwa kwako, nimetumwa kwa Israeli, mwanamke akainsist kwa Yesu, akamwambia Bwana Yesu,
Bwana unisaidie.
unisaidie tu.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akamjibu mara ya pili yule mwanamke kwa hasira akimwambia, sio vizuri, sio vizuri.
si vema, si vema kukitwaa chakula cha watoto
Chakula ni maneno ya Mungu, watoto ni wana wa Israeli.
na kuwatupia mbwa.
Umbwa. Umbwa ni mtu ambao sio Mwisraeli. Yesu ndiye anatamka, sio sisi. Yesu anatamka mtu ambao sio Mwisraeli ni umbwa. Lakini Yesu alikuja kukata hiyo kuitwa watu weusi kuitwa umbwa sana. Yesu akaleta hiyo makali kidogo. Anasemaje maelezo yake?
Wayahudi ni wana wa Mungu
Inasema Wayahudi ni wana wa Mungu.
waliopata ahadi za wokovu.
Walipata ahadi za wokovu kabla ya wapagani ambao si Wayahudi wanaitwa ni wapagani.
Basi kabla ya wapagani, Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi. Wapagani waliitwa na Wayahudi kama mbwa.
Sikiza, watu ambao sio Waisraeli walijulikana kama umbwa kwa Yesu, na Yesu pia aliwaita umbwa. Malizia.
Yesu apunguza ukali wa maneno hayo
Yesu anapunguza watu weusi kuitwa umbwa, anapunguza yale anasema ni nani?
akisema, mbwa wadogo.
Sio mimi, ni Yesu anasema.
Ile mbwa ile ndogo ndogo.
Ukiona mtu sio Mwisraeli ni umbwa ndogo, sio mimi, ni Yesu ndio anasema.
Mbwa mdogo mdogo.
Sasa wewe kama utakubali kuitwa umbwa na unafuata huko huko, basi wewe fuata, sio sisi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuitaje sisi? Ama yeye kwetu ni nani? 25:51 Qur'ani. Sisi hatuitwi umbwa, sisi tunaitwa binadamu, manake tuna hadhi yetu ya ubinadamu.
25.
Lakini wewe kama sio Mwisraeli, Yesu anakuita umbwa, sio mimi, ni vitabu.
Huyu kesho
Usinikasirikie, poleni, lakini ni vitabu.
atakuja kesho kweli huyu.
Safiri.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Na kama tungetaka kwa nani? Kwa Muhammad tunaitwa watu. Sasa wewe ni uchague, utakubali kuitwa mtu ama utakubali kuitwa hiyo ingine. Ukikubali kuitwa hiyo ingine, ruksa kwako, lakini kwa Muhammad unaitwa mtu.
Ukikubali kuitwa mbwa ndogo ndogo,
Alafu kaka yetu alipoona mada imekuwa nzito sana kwake, akasema hapana, jina ya Muhammad itajwe tuone muujiza mdogo, kwa sababu wao wanataja jina ya Yesu, wanafanya miujiza kwa jina ya Yesu. Yesu, unakubali hawa watu wanaofanya miujiza kwa jina yako? 7:21 Mathayo.
Mathayo 7:21.
Maanake wanafanya hiyo miujiza mpaka wanadharau watu. Wanasema ati wewe Tafunga wanaume hizo tuvitu twao, ati watakuwa wakiangalia bibi zao hivi hivi. Yaani wacheni hii mchezo, utafungaje mtu mikitu ameumbiwa na Mungu? Yaani nyinyi mmepindukia mipaka.
Si kila mtu
Yesu anasema sio kila mtu
aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
atakaye safiri. Ehe,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo,
ehe, ehe. Hawa wanaotoa pepo kwa jina Yesu wa Kristo. Ehe,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Yesu atawaambiaje?
Ndipo nitawaambia, nitawaambia dhahiri, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe,
Yesu anawaambia watu wanaofanya miujiza kwa jina lake. Yesu anasema hawajui watu wanaofanya miujiza kwa jina yake. Kama unafanya miujiza kwa jina la Yesu, jitenge sana. Malizia.
ondokeni kwangu
Yesu anasema ukifanya jina muujiza yake anakuambia ondokeni kwangu nyinyi, nyinyi.
nyinyi, nyinyi, nyinyi mtendao maovu.
Hawa ni watu wanaotenda maovu. Ukiona in the name of Jesus maovu, Yesu anawakataa kwa sababu jina la Yesu sio miujiza. Alafu Yesu nazungumzia Muislamu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sio Mkristo.
Asante sana walimu pande zote mbili, walimu Ndacha, walimu wa Kiislamu. Nadhani tunakwenda vizuri. Mada ya leo ni kati ya Muhammad na Yesu Kristo, nani katumwa kwa watu wote? Nadhani mmeelewa, mmefuatilia kwa makini. Sasa tusipoteze muda. Sijui maswali yatoke kwa walimu kwanza, swali moja moja ama kwa umma? Moja moja kwa walimu. Asante. Nadhani waulizaji watakuwa ni Waislamu. Yeah. Kwa sababu wao ndio wametoka. Wao ndio wametoka, kwa hivyo wanauliza wapumzike, si ndio hivyo? Sasa tusikilize swali, dakika 3 kuuliza swali. Linajibiwa kwa dakika 5. Basi kumbe ni Abdurrahman. Dakika 3.
Kisha dakika zangu mzihesabu vizuri eh? Shida kubwa Wakristo wanawatuma wanafunzi kama Ndacha kwenye viwanja vigumu kama hivi. Jambo la kwanza amepiga Petero akasema ya kwamba Yesu hana dhambi ili asirudie tena. 12:1 kitabu cha Mathayo, mkono wa paka.
12:1 Mathayo inasema hivi, 12:1,
Inasemaje? Tumjue yule mashamba leo. Ndio
wakati ule Yesu alipita katikati ya mashamba
Yesu anapita katikati ya washamba akiwa na kina nani?
siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa,
Endelea. Ndio. Wakaanza kusikia njaa Yesu na wanafunzi wake. Wakafanyaje?
wakaanza kuvunja mashuke wakala.
Yaani mashamba za watu mnapita ndani, mnavunja mashuke kwa sababu ya njaa na mnakula. Yaani Yesu na wanafunzi wake wakaiba. 21:2 inasemaje?
Kama ni leo wangewekwa tairi.
21:2 kwa ajili ya muda.
Mathayo 21, Mathayo inasema hivi, 21:2 Mathayo inasema, enendeni mpaka kijiji kile kinachokabilia,
Mbembeleze kijana asirudie tena. Mathayo 2 inasemaje? Ndio. Ndio. Naona Ndacha anacheka, hajaona hiyo. Ndio.
na mara mtaona punda amefungwa
Ndio. Yesu sasa ameacha kuiba mashamba, anaiba nini? Endelea.
na mwanapunda pamoja naye,
Ndio.
mfungueni muniletee.
Ndio. Yaani Yesu anasema muende kwenye mji mwingine muibe punda wawili mniletee. 7:8 kitabu cha Yohana inasemaje?
7:8 Yohana ana habari huyu.
Ndio.
7:8 Yohana inasema hivi, 7:8 Yohana 8:8 8 8, niko hapo.
Pika vitu mwanangu, muda. Ndio. Inasemaje?
Kweni nyinyi kwenda kula sikukuu,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi siendi kula sikukuu, kweni nyinyi kwenda kula sikukuu. Endelea.
mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu.
Teremka. Ndio. Yesu anasema mimi siendi, haujatimia muda wangu, bali nyinyi nendeni. Endelea.
Naye alipokwisha kuambia hayo,
Yesu alipokwisha kuambia wanafunzi wake hayo, ndio.
alikaa hivi hivi huko Galilaya.
Endelea.
Hata ndugu zake walipokwisha kwenda
Ndio. Yaani ndugu zake Yesu Alipotoka tu hivi, endelea.
Kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye
Endelea. Yesu naye kawaambia siendi, endelea.
alipokwea si kwa wazi,
Yesu akatoka naye, bali sio kwa wazi, endelea.
kana kwamba kwa siri.
Kwa hivyo Yesu kawadanganya, nendeni mimi siji, kidogo kidogo akatoka kisirisiri. 11:28 kitabu cha Mathayo inasemaje?
11:28 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi.
Imebaki dakika moja, 13 nipeleke 10 dakika mbili eh?
Sekondi 20 ndio anasema.
13:23.
Matendo ya Mitume.
Huyu tungemfundisha mpaka kesho asije akarudia ila andiko la Petero eti Yesu hana dhambi.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
Ndio. Katika uzao wake mtu huyo, sikiliza vizuri, Daudi.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Endelea.
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani Yesu kama alivyoahidi. Swali langu hivi na injika mwanangu, siniangalie, sikubatiza. Swali langu, ahadi ya Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi ni kuwaletea wana wa Israeli mwokozi, yani Yesu. Wapi Mungu alivunja ahadi yake ya kuwaletea wana wa Israeli akawaletea dunia mzima? Swali rahisi, uone mtu akipata kigumizi hapo.
Haya, asante sana. Nitakuwa mwenyekiti hapa tena nimsomee mwalimu wangu. Maana dakika 5 chache. Hizo utamwongezea mwalimu wangu, pasta wangu. Mwalimu, wamesikia swali? Wala nikirudia nitaharibu. Wacha niketi nikusomea hapa.
Haya, wacha nijibu swali yake kwanza, alafu niende kwa porojo zake za Yesu akaenda akachukua punda ambaye si yake.
Naam. Dakika 5 nzuri.
Dakika 5 si nzuri kabisa. Sasa naomba unisaidie.
Naam.
Amesoma andiko ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi. Kwa hivyo kwa sababu Mungu alikuwa anaahidi, tunauliza Mungu, ahadi yako ilikuwa aje?
Naam. Naam.
Tuone kama ulitimiza ama haukutimiza.
Naam.
46:9 kitabu kinaitwa Isaya.
Isaya.
49:6 Isaya.
Inasema kitabu cha Isaya 49.
Ndio hiyo ahadi ya Mungu, tupe habari tusikie.
Inasema mwalimu wangu, naam.
Ndio. Ehe.
Asema hivi, ni neno dogo sana.
Naam, asema hivi kuwa
Wewe kwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli.
maliza. Unaona, kwanza kitu ya kwanza Mungu anaanzia, anamtuma ya kwamba wewe utaenda kuwarudisha watu wangu nani?
Israeli waliohifadhiwa.
Teremka chini, waliohifadhiwa.
Zaidi ya hayo,
Hiyo ndio ahadi nyingine. Na zaidi ya hayo, zaidi ya hayo,
zaidi ya hayo, inaenda kusema mwalimu, nitakutoa uwe nuru, nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu, wokovu wangu, namuonyesha wa dunia,
uwe ya nani? Ya nani? Mataifa, upate nani? Hata misho ya dunia. Kwa hivyo kumbe ahadi ilikuwa inaanzia wapi?
Israeli
Zaidi ya hayo anakuwa wokovu wa Mungu hata mwisho.
wa dunia.
Ndio hiyo cash umejibiwa. Sasa tuende ya kwamba aliiba. Tuende aliiba punda. Yesu hakuiba punda.
Na
Ilikuwa ni ahadi pia, ilikuwa inatimia, na ni unabii ulikuwa unatimia.
wapi?
12:14 Yohana.
12.
12:14 Yohana, sikia.
Mimi nimejipata kwenye Mwanzo.
Soma hiyo.
Inasema 12:12.
Hey.
Nayo siku ya pili yake watu wengi walijia sikukuu, walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
Aha. Karibu. Aha. Yesu maliza.
Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Aha. Maliza. Wakisemaje? Hosana. Naye teremka chini.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda kama ilivyoandikwa.
Ati nani? Aha. Kama ilivyo. Kwa hivyo Yesu kupanda punda ilikuwa ni unabii unafanyaje? Kwa hivyo Mungu alikuwa ameweka ile punda, ndio Yesu afanyaje?
Unatimia. Apande unabii utimie.
Kumbe Yesu hakuiba nini?
Hakuiba punda.
Tena ukiona Muislamu yoyote anasema Yesu ana dhambi, si Muislamu original. Kwa nini? 19:19 Qur'ani.
Ghulaman.
Labda kuwe Muislamu feki.
Naam.
Soma hiyo 19.
Inasema 19:19.
Nataka nikuze kwa Ngoge. Ngoge ameongea vitu vingine ajabu hapa.
Inasema mwalimu wangu akasema nzuri sana.
Soma hiyo. Akasemaje?
Inasema malaika
Malaika akasemaje?
akasema hakika mimi ni mjumbe wako nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ni nani? Wa Mola. Nani? Kumbe Yesu ni
Zakia mtakatifu hadhambi.
hana, na huyo anasema Yesu hana, si Muislamu.
Huyo si Muislamu.
Huyu naye Goge akasema nilitoa andiko ya kwamba majini walienda kwa Muhammad na majini wakaitana watu. Akakuja akasema si unaona hata Yesu Na jini. 6:70 Yohana, soma nimtie chuoni.
Okay. Inasema 6:6 Yohana.
6:70 Yohana.
Inasema mwalimu wangu. Nakaribia kidogo tu nikamate.
Alafu niende kwa umbwa. Hizi dakika 5 nataka nizitumie vizuri bana.
Mwalimu utazitumia vizuri.
Tupe habari.
Inasema 6:70 kitabu cha Yohana.
Ehe. Maliza.
Inasema mwalimu wangu. Yesu akawaambia, je, mimi sikuwachagua ninyi thanashara na moja wenu Ni shetani.
Ehe. Maliza. Ni nani? Soma 71.
71 anasema alimnena.
Alimunena nani?
Yuda.
Ati alimunena nani?
Yuda.
Kumbe Yesu alimunena ya kwamba yeye ni nani?
Yuda Shetani.
Na Yuda aliingiwa na nani?
Na shetani.
Sasa kama Yuda ndiye shetani, nipe hiyo Bulughul Maramu ukurasa wa 43 hadithi ya 34. Ndio hiyo chini ya Qur'ani yenye ulikuwa unasoma hii.
Ai.
Ndio hiyo iko chini hapo.
Nimeiona hiyo.
Nipe ukurasa wa 43 hadithi ya 34. Kama Yuda ndiye shetani kabisa. Soma hiyo.
Inasema mwalimu 43 hadithi ya Abi Huraira amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu
Inasemaje? Ya nani? Inasemaje? Muhammad anasema Waislamu
anapoamka kutoka usingizini basi aisafishe pua yake mara tatu.
afanyeje? Kwa nini asafishe pua?
Kwa hakika shetani
Kwa hakika ata nani? Ata nani?
Analala Katika Tundu za pua yake.
Wapi? Nini? La nani? Kumbe pua ya Waislamu nani analala?
Huyu amechukua.
Wewe. Hata hawajamaliza usome.
Andaisoma hapa hapa.
Alafu mwalimu wangu akaja akasema umbwa.
Naam.
Umbwa ni sisi eh? Tunauliza Biblia.
Naam.
Biblia. Imeisha.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tafadhali songe nyuma. Huyo ndio mwenyekiti. Naomba tafadhali. Ya, naomba tusonge. Ya. Mwachieni walimu kazi. Naomba mwacheni walimu. Mna haki ya kufurahi, haleluya, lakini kazi mwacheni kina nani? Walimu. Haya, dakika 5.
Anasema shetani ni mmoja.
Mkristo wa kwanza duniani anasema Mungu amevunja ahadi yake.
Kabisa.
Wewe wacha kusingizia Mungu. Ahadi ya Mungu ni Yesu kwa Waisraeli. Ukaulizwa Mungu wapi alivunja ahadi yake? Ukatoa Isaia 49:6 ati atakuwa nuru ya mataifa. Mada sio nani nuru, nani katumwa kwa ulimwengu mzima, ndiyo mada. Yaani huyu Kiswahili hajui, wewe umetoka wapi? Kiswahili pia huelewi. Kisha akasema ati shetani alikuwa ni Yuda. Ni kweli Yesu alikuwa na wanafunzi mashetani wengi, 16:23.
Ana habari.
Ana habari huyo.
Alafu anasema huyu Mungu wa Biblia huwa anavunja ahadi. Yaani wewe Mkristo ukimfuata ndio hivyo. Inasema hivi, shetani wa pili wa Yesu ndio huyu ako naye. Yesu akageuka.
Sikiza, Yesu akageuka
akamwambia Petro, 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 nenda nyuma yangu.
nani? Nani? Nani wewe?
Shetani, ukikwazo kwangu wewe.
Huyu hapa shetani nyingine. Yesu ana mashetani wengi wanafunzi.
Ambaye ni Petro. Hana habari.
Hana habari huyu. Sasa mimi nauliza, Mungu ulivunja ahadi au hukuvunja ahadi? Wakristo nijibu nisijibu? Nijibu nisijibu? Kama ameshindwa nitoe nisitoe? 3:5 3:4 Ezekieli. 3:4 Ezekieli.
3:4 Ezekieli.
Dakika zangu 5, kibaki 3 niambie. 3:4 Ezekieli.
3:4 Ezekieli.
Yesu mwanadamu anaambiwa nini?
Yaani huyo mchungaji anasema huyu Mungu wa Biblia anavunja ahadi. 3:4 Ezekieli.
Inasemaje?
Akaniambia mwanadamu,
Akaambiwa huyu Yesu,
mwanadamu, haya Waendee Waisraeli
haya we Yesu. Yesu anaambiwa enda kwa wana wa Israeli.
ukawaambia maneno yangu,
Yesu anaambiwa enda kwa Waisraeli uambie maneno yangu, maana wewe Yesu
maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni kama Wajaluo, Kikuyu,
hukutumwa huko, umetumwa kwa Waisraeli. Endelea.
Ama lugha ngumu,
Hukutumwa kwa watu wenye lugha ngumu kama Kikuyu na bali
bali kwa nyumba ya Israeli.
Huyu yuko kweli huyu?
Hayuko.
Huyu yuko kweli huyu?
Hayuko.
Maliza! Maliza!
Inasema bali si kwa watu wa kabila nyingine
Hey! Hey! Anaambiwa siku kutuma kwa kabila ingine. Endelea.
wenye maneno mageni.
Kusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe.
Watakusikiliza, bali nyumba Israeli hawatakusikiliza. Hii maneno kavu kabisa, hiyo maneno imekauka. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, Yesu kwa Israeli.
Kwa watoto.
Kuna taarifa nimepata, yule anayetaka kusilimu, mwalimu chukue yule pale kijana. Nani anataka kusilimu?
Ako wapi?
Huyo. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anayetaka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu ni free.
Kwa Muislamu ni free. Ah, chukua mapito hiyo.
Mwingine anayetaka, haya haya, mpatie.
Chukua.
Kaka, umeamua mwenyewe kuwa Muislamu?
Nimeamua mimi mwenyewe.
Mwenyewe umeamua kuwa Muislamu bila kulazimishwa na mtu.
Ndio.
Kuwa Muislamu ni maneno mawili, sawa eh? Ya kwanza sasa, unaanza ishika kwa mkono wa kushoto hiyo. Ehe, kushoto umeshika mkono wa kushoto, mkono hiyo ingine kulia, onyesha moja kwamba Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja.
Sasa sema, mimi nitatamka kwa Kiarabu kisha nikutafsirie, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Hasi hatu an ra ilaha illa ila waziadu ana Muhammad rasulu lai.
Rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa na yoyote ya kwamba hakuna Mola, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa na yoyote ya kwamba hakuna Mola, hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi yangu bila kulazimishwa na mtu yoyote ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yoyote ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si Mungu.
Na nimekubali ya kwamba Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nimekubali ya kwamba Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Takbir kabisa.
Takbir.
Sasa kaka, kwa hiyo maneno machache ushakuwa Muislamu.
Asante.
Jina yako zamani ni gani?
Christopher Kombo.
Christopher. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana mengi tu. Ungependa jina gani? Jina kuna Adam, jina ya Kiislamu. Musa, jina ya Kiislamu.
Musa.
Ibrahim, jina ya Kiislamu.
Musa.
Musa, eh? Musa kidogo utakuwa unaitwa Musa, sawa?
Musa. Haya.
Nini inakupendeza katika Uislamu?
Injili vile mnahubiri.
Mahubiri yetu umependa kabisa, umeamua kuwa Muislamu. Wakristo wae, mko sawa? Anazima huyo. Wewe nini? Nani Mkristo mwingine anataka kuwa Muislamu? Mwingine anayetaka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu aje, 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 anayetaka kuwa Muislamu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naona nione kwa ishara ya mkono. Mnamjua? Mnamjua? Basi sasa mnahuzunika nini? Subiri, Bwana asifiwe. Sasa alikuwa amesimama na huyu. So amekuja na huyu. Basi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona sisi mimi na mwalimu hatuna shida, kwa sababu hata huyu akija mimi nawaona, akaja akasimama hapa akamfuta, naona nikaanza kucheka. Kwa hivyo hii hata isiwahuzunishe. Bwana asifiwe. Ya, hata ukitaka wewe pia kumuona huyo muone. Muone. Mimi akija mimi nilikuwa namuona vizuri. Ndio akaja akasimama karibu na nani? Na pasta wangu. Mimi naangalia tu. Haina tatizo. Wakristo, naomba sogeni kidogo. Sogeni kidogo tafadhali. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nyuma tafadhali, sogeni kidogo. Haya, sogeni kidogo tu tafadhali. Naomba pasta wangu apewe nafasi. Tafadhali. So umesilimu ndugu yangu? Haya, nenda nyuma kidogo. Asante. Amepewa jina gani eti? Anaitwa Musa. Haya, Wakristo, Bwana asifiwe. Sasa swali linatoka upande wa Kikristo. Jamani, Wakristo, sisi mikutano yetu ina nidhamu, si ni kweli? Ina utaratibu. Dakika ametumia zaka akapitisha kidogo. Pastor wangu utamwongezea pia, si ni kweli? Zile amepitisha. Sisi hatufanye mkutano wa fujo, sawa? Mwalimu anauza swali, lakini nakuonya uza swali jepesi jepesi. Ukiuza kubwa hawatakuja, maana juzi hawakuja. Haya,
Haya. Kwanza kwa dakika zangu tatu Hebu nichukulie hiyo ukweli mwaminifu.
dakika 3 unazo. As-Sadiq al-Amin,
Hiyo inaitwa sunna ya Muhammad. Kuongea uongo ni sunna. Haya, hebu soma hadithi ya 855.
ukurasa wa 57, hadithi ya 855.
Hebu soma. Inasemaje?
Uongo
Maliza.
wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu kwa jambo la kheri.
Maliza chini.
Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana, au katika jambo ambalo litaleta kheri na manufaa Waislamu.
Maliza. Maliza. Kwa hivyo unaweza tumia nini?
Uongo
Ndio wakakuja na mtu wakafanyaje?
akasilimu.
Wakasilimisha hapo huo. Sasa swali yangu.
Mwalimu, dakika nzuri.
Dakika zangu mbili. Haya, sasa tuseme ya kwamba ametoka Ukristo, si ndio?
Ya.
Tuulize Biblia.
Naam.
Biblia watu kama hawa unawajua? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema 2:19.
2:19 soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana, mwalimu inasema mwalimu wangu 2:19.
2:19.
Walitoka kwetu,
Walitoka kwetu.
lakini hawakuwa wa kwetu.
Kumbe walitoka kwetu na wakuwa wanani?
Wa kwetu.
Maliza chini.
Maana
Maana
kama wangelikuwa wa kwetu,
kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa fanyaje?
wangelikaa pamoja nasi.
Kumbe walikuwa si wa kwetu.
Wa kwetu.
Kama wangekuwa wa kwetu wangefanyaje?
Wangekaa pamoja nasi.
Hiyo nafikiri imeeleweka.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Inatosha. Nipe Qur'ani 62:3.
62 al-Qur'an.
Anzia 2.
Swali hapo.
Sikiliza swali. Na mimi sitaki nikuulize maembe uje kunijibu maharagwe.
60 ngapi mwalimu wangu?
Sikiliza swali 62:2.
Yeye ndiye aliyeleta mtume
Yeye ndiye alimtuma Muhammad
katika watu wasiojua kusoma.
Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua Nauliza nyinyi mko hapa, mnajua kusoma?
kusoma.
Kama hamjui kusoma, Muhammad alitumwa kuwa nabii kwa watu wasiojua Ukiwa unajua kusoma, Muhammad si mtume Sasa nawauliza nyinyi mko hapa, mnajua kusoma?
kusoma. wako. Tena huyo yuko university. Haya, mwalimu anakuja wa Kiislamu kwa dakika 5, hebu tumsikilize.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nadhani watu wasipate uchungu kwa sababu kama mtu amesilimu, yeye amesema tumekuja naye, alafu akabadilika akasema walikuwa wakwao lakini wakatoka kwa, yani kanisa inakwisha hivyo. Baba, usiwe na uchungu, ndio hivyo watu wanaona haki, Uislamu ni haki, yani usiwe na wasiwasi. Swali yake nyepesi sana, namalizana nayo ndio niende mambo mengine. Ameuliza sisi tuko hapa tunajua kusoma. Ili ujue kusoma lazima ulifundishwa. Kuna mtu alizaliwa anajua kusoma? Anyanyue mkono. Lazima ufundishwe. 62 aliyoisoma baba, 3 teremka chini.
Kisha tutamhoji yule aliyesilimu ni kanisa gani, ametoka wapi?
Kwa sababu labda yeye ni mtu wa Jumapili na nyinyi mnasema watu wa Jumapili ndio hivyo. Sasa wanakuja, si hata wachungaji wa Jumapili walikuwa hapo wanawapinga, maana wanajua nyinyi ni Waislamu mlango wa nyuma, watu wa Jumamosi ni Waislamu kwa mlango wa nyuma.
Mnajificha ficha tu.
62:3 aliyoisoma, sisi tunajua kusoma lakini hatujazaliwa tukijua kusoma, lazima tulifundishwa. Tulifundishwaje hapo hapo baba?
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Sikiza, amemleta mtume kwa watu wasiojua kusoma.
Inasema anayetokana nao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu,
Anayetokana na wao awasomee aya zake na kuwatakasa. Sikiza, na kuwafunza. Ndio tukafunzwa, sasa tunajua kusoma, lakini
kuwafunza kitabu. Sikiliza, kuwafunza kitabu na hikma, elimu nyinginezo.
na Fundishwa elimu nyinginezo, lakini mwanzo hatukuwa tunajua kusoma, ndio tukafundishwa tukajua.
16:78
Sasa tunajua kwa sababu tulifundishwa, na kama kuna mtu alizaliwa anajua, aje hapa aseme yeye hakuwahi fundishwa. Tumefundishwa sote, hata Wakristo wamefundishwa. Safiri baba.
inasema hivi, na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu
Hey, na Mwenyezi Mungu tumetolewa matumbo za mama yetu hali ya kuwa
hali ya kuwa hamjui chochote,
hakuna mtu anayezaliwa anajua ABCD. Hatukuwa tunajua chochote.
na amekujalieni masikio na macho na nyoyo ili mpate kushukuru na kujua.
Hey, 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 hey. Ili tushukuru na tujue, kwanza tunakuja alafu tunafundishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akatufunza. Tulikuwa hatujui kusoma, lakini sasa tunajua kwa sababu tumefundishwa. Sasa ndio akawa ndio mtume watu wote. Akasema hivi, Qur'ani inasema unaweza kudanganya ili kupatanisha watu, si ndio amesema? Wala sio Qur'ani, ametoa kitabu kingine hapo.
Kitabu ingine
Lakini kwa Biblia, Mungu wa Biblia anazungumza uongo. 4:10 Yeremia anadanganya yeye Mungu mwenyewe.
mwalimu, inasema hivi
Unajua ukiingia huko tunagusa totigego uguo vindu vichenjanga.
4:10,
Safiri
nami nikasema,
nami nikasema,
Bwana Mungu,
wewe Mungu, wewe Mungu, hakika wewe Mungu
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa
umewadanganya sana watu hawa.
na Yerusalemu,
Yaani Mungu katika Biblia amewadanganya Waisraeli akiwaambia watakuwa na amani na mpaka watakuwa na amani
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
kabisa. Waliambiwa watakuwa na imani. Unaona Waisraeli wanapigana kila siku. Ndio huyu Yeremia anasema, we Mungu unadanganya, mbona wanapigana mpaka saa hii na uliwaambiwa watakuwa na amani? Waisraeli hawana amani mpaka saa hii bro, enda uangalie.
Anasema muonee huruma.
Una habari Muhammad ametumwa kwa watu wote. Qur'ani 7:121. Chap baba, maelezo yake ungekuwa pale.
7
Tunaomba aya kwa Biblia, Yesu aseme nimetumwa kwa watu wote. Na huyu amefanya vizuri, amesema hivi, Mungu katika Biblia alivunja ahadi.
hakuna.
So vipi utafuata huyo Mungu anayevunja ahadi? Kama Mungu aliahidi Waisraeli tena akavunja akaleta kwa watu wote, wewe huyo Mungu utaahidi vipi?
Inasema hivi, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hey! Enyi watu, hey! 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 Kabisa, kwa sababu ndio alikuwa mwalimu akatufundisha tukajua. Na ndio unaona leo dunia nzima watu mpaka wanaongea Kiarabu kwa sababu walifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mkristo aongee lugha ya Yesu, we hata salamu kwa lugha ya Yesu male hakuna, hajui.
Hakuna.
Sasa wewe utafuata mtu hata lugha yake hujui, na ukitolewa maneno kwa Kikuyu iletwe kwa Kijaluo, maana yake nyingine zinapotea. Sasa wewe unajuaje?
Yesu kwa Kiswahili Kizungu sio Yesu, Jesus.
Alafu ye Mariamu alipomzaa alimuitaje? Maana yake Yesu ni Kiswahili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu, mwalimu na pamoja pande zote mbili. Sasa mwalimu, wewe ndio muulize swali, si ni kweli? Ukauliza swali fupi tu, je, wanajua kusoma? Aya, dakika 5 za kwako. Dakika 5 za kwako. Hebu tufundishe.
Haya, unajua Goge amekuja kwa ajili ya kutetea chakula yenye anapata kule, lakini niliuliza hivi, katika Qur'ani imesema Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua kusoma, si kwa watu wanaozaliwa bila kujua kusoma, ni watu tayari ni wazima, hawajui kusoma.
Kusoma, kusoma, wapo kusoma.
Akatoa andiko akasema wao walifundishwa na nani?
Naam,
Na Muhammad.
na Muhammad.
Mimi nauliza Muhammad, wewe Muhammad unaweza fundisha mtu Qur'ani 7:157.
Qur'ani sura ya 7 nakaribia ameipata, nasema
157. Soma. Nani?
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma Asiyejua kusoma, kuandika,
Nabii wala wala kumbe Muhammad hajui kusoma wala anaweza fundisha mtu huyo?
kuandika.
Mwalimu wangu akawa ameuliza swali, mimi nikatoa 49:6 nikasema ahadi zilikuwa ngapi?
Nipo. Naam. Biblia mbili, Israeli, dunia nzima.
Ya kwanza inaanzia wapi? Ya pili ni kwa ulimwengu mzima.
Naam.
Na wana shida hapa tini ametoa ahadi. Mimi nilisema hivyo, alitimiza ahadi ya Yesu akaingia wapi?
Ya kwanza, ya pili, ya pili akatimiza.
Alafu na ya pili, ya pili. Wakaja wakazungumzia kuhusu ubwa. Wakasema si unaona Yesu alisema wale ambao si wa Israeli ndio ubwa. Nauliza Biblia ubwa ni akina nani?
Naam. Naam.
Filipi 3:2.
Wafilipi.
3:2.
Nasema mwalimu wangu wa Filipi 3:2.
Maliza.
Jihadharini na mbwa.
Jihadharini. Jihadharini na umbwa na nani?
Jihadharini na watendao mabaya.
Kumbe watenda mabaya ndio wanafananishwa na nani?
Umbwa.
Sasa tunauliza Yesu, maana wewe ulitumwa kwa watoto, haukutumwa kwa umbwa.
Naam.
Wale ambao wanakuwa watoto ni akina nani?
Naam.
Yohana 1:12 inasemaje?
Yohana 1:12 Inasema mwalimu, ushamaliza kutufundisha umbwa na kina nani?
Ndio.
Sasa watoto hawa hapa. 1 Inasema 1:10, bali wote waliompokea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
12. Bali aliwapa kufanyaje? Wa nani? Kumbe ukimpokea Yesu unakuwa mtoto Naomba kuona waliompokea Yesu.
wa Mungu. Hapa.
Hao ni watoto. Wasiompokea Mungu, wasiompokea Yesu, mkono juu. Hao ndio umbwa. Mwalimu wangu, naomba unipe 17:2 Yohana.
Nipo. 17:2.
Anauliza wapi Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima?
17:2 Yohana.
Ndio.
Andiko linasema mwalimu, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote mwili.
Maliza. Juu wenye Mtu yote mwenye mwili namna hiyo huyo yote ni mali ya Yesu.
Hapa.
Ili
kwamba wote waliompa uzima wa milele.
awape Kwa hivyo watu wote wenye mwili watapewa uzima na nani?
Wa milele.
Watapewa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Sasa namuuliza Yesu, wewe Yesu uko na watu wengine ambao na hao
Naam. Ninao, si wazizi hili nawe kutakuwako kundi moja, mchungaji moja
na nani? Kwa hivyo Yesu anakoda wengine ambao si wa Israeli.
wa Israeli.
Tunauliza Muhammad, wewe Muhammad unaweza kusaidia watu wa dunia? 46:9 Qur'ani.
46.
9 Qur'ani.
Inasema, sema
Inasemaje? Sema Muhammad.
Mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui nitakavyofanya mimi mtakavyofanya nyinyi.
Muhammad wala wala Kwa hivyo Muhammad hajui kama atakara ama achemshwe, na wale wanamfuata hajui vile watafaa. Lakini Yesu anasema amekuja watu wapata nini?
Uzima wa milele.
Wa 10:10 Yohana.
10:10 Yohana.
Ndio.
Nakaribia mwalimu. Anasema 10:10.
Yohana Injili.
Nzuri mwalimu wangu anasema namna hii.
Inasemaje?
Mwivi aje ili aibe.
Mwivi Injili aibe.
Mwalimu nianzie 9. Mimi ndimi mlango.
1 2. Ndio. 1 2.
Sorry mwalimu. Mimi ndimi mlango. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Maliza.
Ataingia na kutoka naye atapata malisho. Mwivi aje ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Maliza. Maliza.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe nao tele.
Kisha Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
Na uzima tena tele.
Kisha wawe Na Muhammad asema hajui vile atavaa.
Atakavyofanya.
Nani wa kufuatwa? Yesu.
Asante, asante mwalimu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, walimu, naomba mnipe utaratibu. Masai anasemaje? Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tujadiliane kwa sababu niliwaambia huu si mkutano wa fitina, sawa? Waislamu hataki waulize swali then wamalizie njiani wanakwenda kuswali, sawa? Kwa hivyo mkutano, kabla sijaendelea zaidi, naomba mnipe mada ya kesho kwanza. Kati ya Wakristo na Waislamu ni kina nani wameahidiwa uzima wa milele? Sasa kuna jambo ambalo walimu wa Kiislamu wameniomba leo, nimekuwa mwenyekiti kaimu. Jamani, sogeni kidogo, sogeni, nyinyi mwapendeza. Naomba nione Waislamu kwa mikono kwanza. Kama we ni Muislamu, kama we ni Muislamu nyanyua mkono. Wala amenyanyua miwili. Kama we ni Muislamu, haya, njoo wage Waislamu mwalimu Ngugi.
Kuna swali moja upande wa wanawake kabla.
La kesho hilo.
Wacha niulize, mnipatie nafasi kama Mkristo mwanamke.
Waislamu wameniomba dakika 3 na sijajua wanataka kuzungumzia nini.
Munipatie swali, niulize swali, kesho wakuje na jibu yao, mimi sina shida. But swali upande wa wanawake, munipe ruhusa. Munipe ruhusa. Swali tu, swali. Swali tafadhali. Moja tu. Swali.
Swali gani?
Munipe microphone niulize.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli hatuwezi kumnyima microphone, si ni kweli? Haya, tafadhali chukua microphone. Habari yako?
Mzuri sana.
Ya, naitwa Timothy, unaitwa nani?
Naitwa Ruth Achieng Obare. Mwana Adventista amezaliwa kutoka utotoni hadi sasa.
Haya, swali lako ni lipi?
Swali langu ni tatu kwa wakubwa wageni ambao tunao na hapo.
Unajua na sasa subiri, wacha nikwambie utaratibu.
Swali langu ni tatu. Haya, nitakuwa
Ukienda maelezo nitakunyang'anya microphone.
sawa. Swali ni tatu.
Umeniambia unataka kuuliza swali, basi la kwanza.
Tatu tu. Swali la tatu ya kwanza.
Yes.
Swali la tatu la kwanza ni
Yes. Jamani, dakika moja, msijali, msijali.
chuki ni ya nini kati ya Wakristo na Waislamu?
Haya. Jamani sikilizeni, sikilizeni. Naomba tafadhali, tafadhali.
Ikiwa baba yetu alizaliwa na
Haya, ile la kwanza, la pili.
namba mbili, munaoa wanawake wangapi?
La tatu.
Ya tatu, hebu mpatie wanawake huru ya kuhubiri.
Sasa hayo maswali unauliza mimi Mkristo ama unauliza Muislamu?
Mi nauliza hawa kama Mkristo.
Unauliza tu.
Sasa swali langu litajibiwa kesho.
Wajua Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusipompa na microphone mtaona tumemu. Si mnaelewa? Ndio wakati mwingine tunapima before kumpa mtu microphone.